Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI wameweza sana kumshangaa Mange Kimambi kuja na kuonekana anamshangaa Diva the Boss kwamba hili wowowo la ghafla amelitoa wapi?
Yep. Sawa. Imetoka wapi? Kwamba muona kipindi cha nyuma tulikuwa tulioni. Kwamba muona ghafla siku hizi mabinti au madada zetu siku hizi akipotea wiki moja wiki mbili mtandaoni hayupo, akirudi kabadilika shape yake imekuwa ni la kustabisha watu, wanashika mpaka vichwa.
Ana wowowo.
Kimekuwaje?
Kweli sasa hivi yani bwana unapotea siku mbili tatu.
Kija kurudi mabadiliko haya hapa.
Badiliko.
Kwa hiyo wanakuwa wanabaki na wasiwasi kwamba hivi ni kweli haya mashepo alionao ni ya OG.
Hivi hata Tanasha manake alipotea siku mbili tatu pia.
Tanasha alipotea labda kama wiki mbili hivi hadi kwa analetewa na tugezo kama mara mwisho Tanasha kuposti aliposti tarehe ngapi hivi. Kwa hiyo unakuta kama wiki mbili hivi hayupo. Hapo mwisho wa siku anakuja kurudi yuko fresh shape ila hapa.
Wowowo.
Kwa hiyo sasa hivi ukiona mtu yote amepotea mtandaoni labda alikuwa ni shabiki yako, akija kurudi basi utegemee kuna kitu mabadiliko fulani hivi atakuja nao, anza kumkagua. Kwa hiyo Diva naye watu wanasema kwamba alikuwa posti picha za full, lakini kaja kuposti picha za full sasa hivi anaonekana yuko hivyo. Nini kimemsibu? Watu wanasema kwamba ni mwendo wa Takei.
Sasa Mange Kimambi bwana yeye alimposti Diva alafu akaja kusema kwamba he, kumbe hadi shoga yangu ako na wowowo, kumbe nimebaki mimi tu. Kwa hiyo yeye anaamini amefanya nini?
Anafanya massage hayo.
Amefanya surgery ili aweze kupata wowowo na nini. So Mange Kimambi anasema nimebaki mimi tu.
Sawa.
The Nation hapo akaja akaposti na kuja na kusema kwamba mbona la shoga yako huwa ushangai?
Manake Hamisa. Mbona shoga yako Mange Kimambi, mbona unajifanya kushangaa Diva wakati shoga yako pia ni miongoni mwa watu ambao huwa wanafanya hayo mambo, wanajitengeneza hivyo mpaka sisi shape liko vile.
Anamwambia Mange Kimambi sasa.
Mbona ushangai? Mbona uliongeleagi?
Anaendelea kwa kusema kwamba ila hawa maslay queen wa mjini bwana, sijui wana shida gani. Utasema bila hayo magodoro hawawezi kupumua, kaa wanakera. Kwa hawa wanaamini Diva kapiga godoro.
Na pia kapiga kigodoro.
Unajua kigodoro watu wanasema hivyo kwa sababu gani? Kuvimba vimba haya majitu.
Kwani kigodoro sasa kinavimba? Kigodoro hakivimbi. Yaani kigodoro sinakuwa ni kitu ambacho ni kimoja, ni moja kwa moja. Sasa huo ni mwili kabisa huo. Mimi naona kama ni mwili wake.
Alafu anasema pia watu kwamba kama ni kigodoro, kigodoro kimekujaje hadi kwenye mapaja mapaja huko?
Yes, ndio hapo sasa kigodoro sababu sinakuwa kinabaki huku juu juu huku hivi, yani kama vile tu yani oh tunapokomea kule. Kwa hiyo huo ni mwili wake. Sema tu labda mimi nilikuwa nahofia labda nilikuwa nahisi labda masuala ya kuedit nini nini kubinya binya vitu na kama vile alitufanyaga Kundalini akaonekana na mzigo wa hatari, kumbe Kundalini hayuko hivyo.
Kwa sababu hii picha sidhani kama imeeditiwa. Sio ni picha ya simu kabisa.
Kwani simu mwezi ukaedit ndugu yangu?
Edit sawa, lakini nani zile za photoshoot zile hata ukiedit ndio inaonekana safi, ila kweli yati ya kawaida tu hiyo unaedit.
Edit tu mbona unaweka tu fresh. My iPhone ndugu yangu mbona sina kazi unaweza kuedit yani.
Yani si ndio, yani kwamba picha ya kawaida hivi unaiedit na kuedit ya nini sasa? Ikusaidie nini?
Si uonekane unachokitaka, unachotaka kukionyesha ndio hicho sasa hicho kiedit.
Au inaenda wapi?
Yaani unachotaka kukionyesha nataka nionekane hivi ndio hicho cha kiedit kikaonekana. Kwa hiyo unaweza kuchukua kama ni kawaida, kumbe hakuna edit za kutosha mle. Kwa hiyo shangae ndugu yangu.
Huyu hapa akaja akasema wanaboa sana wa watu kwa sababu kwamba hawa ndo wanafanya joto linakuwa kali Dar es Salaam.
Kwa nini Zambia au? Wenyewe wanasababisha joto inakuwaje kali kwa sababu gani? Wanakufanyia nini yani? Mungu wamekosea nini kwa Mungu mpaka joto liongezeke kwa sababu yao? Mnacheni wivu bana. Fanyeni na nyie. Wanaume wanataka mashape. Kwa hiyo kuna utongozi uitwi ni kwa sababu ya shape lako labda kidogo haina ushawishi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona wanawake wengi wanakimbilia kwenye mambo ni kwa sababu wanaona kama wanaume. Mimi natembeaga na marafiki zangu wanaoitwa sana ni wale ambao wanakuwa na mashape. Sasa wanasema okay, kwa hiyo kumbe mashape ndo dili. Ndio maana wengi siku hizi wanawake wanakuwa wanachangamkia fursa, wanasema na mimi acha nifanye hiki na mimi nifanye hiki na hiki ili aweze kuwa anaitwa na apate mwanaume. Ndio hivyo tu mabinti tulikofikia sasa hivi, madada zetu tulikofikia, wanatafuta mabwana.
Huyu hapa anasema kwamba la shoga yake anamtafutia siku tu amtoe akili kama alivyomtoa akili mama wa shoga yake. Kwamba aliye wowo la shoga yake anamtafutia siku tu amtoe akili kama alivyomtoa akili mama wa shoga yake.
La shoga.
Labda Wema Sepetu.
Mama shoga yake ndo nani? Ndo mama shoga yake.
Ndo sielewa kabisa. Mama
Hapa yaani hapa anachokimaanisha ni kwamba la shoga yake ambaye anatafutiwa time kwamba siku moja ajitoe akili kama alivyojitoa akili mama wa shoga yake ambaye ni Wema Sepetu, labda walivyolipuana hapa juzi juzi.
ni Hamisa Mobetto yani anatafutiwa time na yeye. Aja Washoga wake. Okay, huenda.
Bwana sijui nini, nini, una kupigwa sijui.
Umezidi sasa na wewe.
Kwa manake wana Mange Kimambi anamsubiria Hamisa aje ajae mkenge.
Wanaliana timing. Ipo siku inaonekana, lakini wale Hamisa na Mange wanapatana fresh yani. Ndio maana hata kipindi kile alijaribu kuelezea kwamba simani mpaka wewe sababisha Paula mimi mpaka na Hamisa Mobetto hatupatani tena kwa sababu yako.
Ndo akombana na msamaha.
Akombana na msamaha kwa maisha. Kwa hiyo unaona, unajua Mange Kimambi pia huwa anaongelea mtu ambaye anaona kwa sababu hapo hivi anazingua baadhi ya vitu au vitu fulani naenda haviko sawa, lakini kama unapatana naye na una mara moja moja unamchekia chekia kwa elfu ngapi ngapi, maisha nenda. Sidhani kama anaweza kuongelea kwa mabaya hizo mambo, sidhani kama anaweza kafanya.
Huyu mwingine anasema kwamba yani wanawake bwana hawa ni kiboko. Huyu hapa akasema yani mimi mwenyewe sijui nini hiki jamani.
Kigodoro ni shape, ni mwili wake, ngozi yake.
Wanajiuliza dunia inaenda wapi?
Ndio hapo tulipo tu. Afisha itakuwa kawaida sana yani dunia inakofikia sasa hivi.
Huyu anasema kwamba yani huyu ukimwona live utamhurumia, juu mkubwa chini mdogo, hana shepu, hana miguu. Anasema kwamba na viguu vyake vina vigimbi vya hatari. Anasema tumbo kama lote. Yani ni mbaya kwa kweli. Jamani.
Ukimwona live utamhurumia. Sasa mhurumie nini wakati mwili wake, shape lake, kila kitu cha kwake, alafu unaumia nini? Siwezi kumhurumia mimi mtu ambaye ana kitu cha kwake hata kidogo.
I say.
Eti shape chini juu mkubwa chini mdogo. Kwa maana yake huku juu ndo kanenepa sana, huku chini ni mdogo kulingana na maelezo ya huyo.
Lakini nali huyu Diva unasema ni Muhaya?
Diva ana shape bana. Na mtu amechanganya si Tanga na huko na nini.
Tanga na huko Bukoba. Nali watu wa Bukoba huko ago na mashepu.
Wana mashape ya, yani kwa watu ambao wana mashape, watu wa kwa Tanzania Bukoba na Mbeya huko kidogo wamejaliwa, wako vizuri sana.
Bukoba.
Wanajitahidi mno.
Hivi ni mashepu au nene?
Ni kama wana miili yani tuseme. Sio mashape, wana miili mikubwa.
Mimi wana mili mikubwa.
Miili mikubwa ya. Kwa sababu labda kwa sababu ya ndizi.
Watu ambao aga wame yani huko juu ni wanene alafu chini wembamba, aga chuga huko.
Watu wa Arusha huko ya msosi labda na vyakula huko pia vinachangia.
Inasababisha wanenepe juu.
Kwani na kanda ya ziwa pia kuna watu ambao ni wakubwa hivyo wana miili mikubwa nini nini pote bana. Kila sehemu.
Huyu mwingine sasa kwamba ni nani huyu kwani jamani? Kwa sababu kwamba huyu ni Diva mtangazaji wa Wasafi. Anasema kwamba alitoa wapi kwamba alitoe wapi? Diva yupo tofauti kabisa na mimi ninavyomjua. Kwa sababu kwamba huyu naye pia yupo hivi jamani. Kwa sababu kwamba wengine wanakaa mbaya kabisa mpaka kai. Hey!
Mpaka kai.
Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba Diamond si jamani. Eti Diamond si aliyaroweka maji.
Magodoro.
Magodoro. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.